Mambo vipi wa Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Tuko mtaani na tuna mada mbili za moto kwa ajili yako. Mada ya kwanza tunauliza, je, ni kweli wakati mwingine polisi hutumia nguvu nyingi katika kushughulika na wahalifu? Ya pili, Masai.
Ya pili nasema kwamba je, ni kweli wanaume ni watumwa wa ngono zaidi kuliko wanawake?
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Wasaa kusikika umefika Mtanzania, karibu kwenye kipindi chako cha MiniBuzz kinachokujia hapa Star TV, kipindi ambacho kwa miaka 4 kimelenga koromeo Tanzania. Ukisema hivyo haraka haraka watu ambao waangalia kipindi wanaweza kusema koromeo kivipi? Inahusu vipi koromeo langu? Kwa sababu sauti inatoka kwenye koromeo na mdomo.
Sauti.
Hivi ni mdomo au koromeo ndani? Sauti inatoka wapi?
Ama tumboni, ama tumboni.
Inatoka kwenye mdomo au kwenye koromeo? Sio mdomo. Kwa mdomo unafanya nini? Unahusika vipi kwenye sauti?
Inatoka kwenye mdomo.
Sio koromeo.
Hii tunachoona kwamba inachotoa ni kile cha mwisho. Huku ilikuanzia imeanzia mbali, ila inachotoa mwishoni ni kwenye mdomo.
Kwa hiyo inaanza huku inamaliziwa.
Kwenye mdomo.
Safi sana. Sauti za Tanzania zinasheheni kipindi hichi na kuongea juu ya masuala muhimu yanayohusu maisha yao. Tumekuja kujua kwamba sio koromeo tu, bali na mdomo pia unahusika. Kwa miaka 4 tumefanya karibu vipindi 2000, tumetembelea mikoa karibu 21, watu wa vijijini ndani ndani ambao wengine walikuwa hawajawahi hata kuona kamera Masai wameweza kushiriki katika kipindi hichi.
Na wametazama.
Vipindi vingine tuenda Shinyanga, kuna mama alidhani sisi tumeenda kuchuna ngozi. Kama unaangalia hata mwanzo wa kipindi anasema msaada, anataka kuvunja dirisha atoke nje, kwa sababu mada ilikuwa kwa nini wazee bibi zetu wanauawa Shinyanga. Mama akafikiri sisi ndio wachuna ngozi.
Kuona kamera akafikiri bomu.
Ya yote hayo katika kipindi cha MiniBuzz. Jina langu ni Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimefanya sheria na uandishi wa habari, nimelenga kufanya vipindi vinavyohusu maisha yetu na kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo baada ya muda wazee wakasema huyu kijana wewe ni mtumishi, na hilo jina mimi silikatai. Kwa hiyo popote ukiniita mtumishi nakubali. Wewe
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata inapotea njia. Nioa mke akazaa watoto 8, kusomesha nikasitwa, wanne nifariki dunia, wanne wameenda jela kifungo wa maisha. Sasa niko mwenyewe, matumizi imepungua. Ama mzee wa self container. Hii nguo nafaa mchana, usiku ni shuka ya kulala.
mzee wa self contained.
Ndio.
Kwa hiyo unaipiga mchana usiku unalala nayo.
Usiku kitanda.
Pole sana, lakini ulikuwa kwenye lindo nasikia.
Nilikuwa nalinda nalala nje kama taxi.
Kwa hiyo mchana unakuwa na MiniBuzz, usiku safi.
Nalinda geti.
Kipindi kimeanza, mapumziko mafupi, nasikia maoni na sauti za Watanzania wenzenu ndani ya studio yetu yenye matairi baada ya mapumziko mafupi. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika, mada ambayo naamini itatugusa sana wanajamii wa Tanzania. Tunaongelea nini Masai?
Tunazungumzia kwamba je, ni kweli unadhani ni kweli polisi wanatumia nguvu kubwa kushughulikia uhalifu?
Je, ni kweli polisi wakati mwingine hutumia nguvu zaidi inayohitajika katika kudeal na changamoto za kulinda amani au uhalifu mtaani?
Uhalifu. Ndio.
Unakuta mtu kainuliwa hivi au kafanya vile. Nataka kupata simulizi za Watanzania juu ya huduma hii ya ndugu zetu polisi. Kama kuna changamoto ambazo tunadhani zipo tuzijadili, alafu mwisho wa siku tutoe suluhisho ambazo naamini itawasaidia sana na kuboresha huduma ya jeshi. Brother, hii mada kwanza umeipokeaje ulivyoisikia? Kichwa kimeenda wapi?
Na kwanza nimekimbilia kwa wale traffic wa polisi wa barabarani kwanza, ni kwanza kabisa, kwa sababu kidogo wale wamekuwa tuseme wao wanaitumia sheria ndivyo sivyo kwa asilimia kubwa.
Naam. Naam.
Kwa mfano mmoja kama wale wa barabarani, akikukamata anaweza akakulazimisha aingie kwenye gari, wakati sheria inasema kwamba akinikamata hata kama gari yangu ina makosa anipe notification, kama ni kwenda kituoni yeye atumie usafiri wake yeye private, lakini kwenye gari yangu ninaweza nikamwambia hauruhusiwi kuingia. Lakini mwisho wa siku ukisema uingii kwenye gari yangu, atakachokifanya ni atakushusha kwa nguvu, watakupiga pingu, wakupeleke. Tayari ameshafusi kwa sababu tu ya kuamini kwamba Watanzania wengi hatujui sheria. Hicho ndio kikubwa sana, kwa sababu hatujui sheria, hatujui haki zetu.
Kwani kazi ya polisi ni nini? Unapomwangalia polisi kama raia, ni nini? Kwa kweli.
Kazi ya polisi mimi nafanya ulinzi na kuangalia Tanzania.
Ulinzi.
Kwa hiyo hatakiwi, huyu ni mtu mkali huyu, hatakiwi kucheka cheka, inabidi awe katili akutishe, si ndio kazi yao?
Hapana, akinitisha ndio sitaweza hata kuwa huru. Kwa hiyo lazima awe pole na ukali kiasi.
Je, hawa watu wanatakiwa kuwa soft soft au labda sababu sisi raia hatuna ile training ambao wanayo polisi, watu wanaona wanatumia nguvu, akikushika hivi unaona kakushika hivi. Wanabidi wawe watu wa aina gani?
Mi ninachotaka kusema ni kwamba wawe wakakamavu kulingana na kazi yao, wasiwe soft soft, kwa sababu kazi yao kubwa ni kulinda usalama wa raia na mali zake na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo wanatakiwa yani wasiwe wale ni watu wa kutisha watu, wanatakiwa yani wawe watu wa kufanya nini, wa kutumia yale madaraka waliokuwepo nayo kama inavyotakiwa yani.
Dada, kwa experience yako kwenye jamii, polisi wana deal vipi na wahalifu mtaani?
Kwa upande wangu mimi, polisi mtaani huwa wanapeleleza kwanza. Kwa mfano kuna tukio limetokea, labda wanaangalia watu waliozunguka mazingira yale na kuwauliza, labda wanawauliza huyu mtu amekuwaje au mnaishije naye hapa mtaani.
Unadhani kama jamii tunaangalia polisi kama marafiki au watu ambao wanatutisha na tunaogopa wanaweza kutuumiza?
Mimi kama mimi, hii mada ni kama inanigusa kabisa, kwa sababu mimi na polisi ni watu ambao tulikuwa watu wawili tofauti kabisa.
Kwa nini?
So mimi nilikuwa ni mtu hatari sana, ndio maana nasema la, nimeingia kwenye basi hii alafu navuka.
Unaona hivi vitu faida inapatikana.
Umeona?
Hebu elimisha jamii sasa, ingawa ulikuwa hatari lakini.
Ya, mi natoka Kigoma.
Naam.
Natokea Kigoma na matukio yangu mimi yalikuwa ni mabaya sana. Nikisema mabaya enzi zile, kwa sababu saizi enzi zile, enzi zile.
Enzi zile. Naomba uniambie kama ni enzi zile au sasa hivi, maana okay. Sawa.
Enzi zile nadhani na baadhi ya Watanzania watakuwa wananifahamu, ni vile niseme kwamba ni bahati kuingia tena kwenye hiki kigari kwa sababu la ndio hivyo.
Wow. Sasa hebu hudumia jamii sasa, kwa sababu wewe umebadilika.
Na mimi niseme kwamba polisi wanayo nafasi kwamba kutokana na mazingira yule mtu ambaye wanadili naye.
Yeah. Wana deal naye.
Kwa mfano wewe ni jambazi, polisi hawezi kuja kwako akiwa anakuchekea, kwa sababu akija kwako anakuchekea anajitengenezea mwenyewe mazingira, kwa sababu mazingira tofauti mabaya. Naposema mazingira mabaya ni kwamba polisi ashajua yule ni jambazi na ni mtuhumiwa, na mtuhumiwa na yeye ana vile vitu vya kujihami kwamba asikamatwe na kukamatwa na ule mkono wa sheria. Kwa hiyo lazima atumie vitu ambavyo, kwa hiyo mtu asielewa anaweza kujua kwamba polisi pale ametumia nguvu, lakini pale anapostahili polisi kutumia nguvu anastahili. Kwa sababu hata mimi kuna wakati nilikuwa nakamatwa kwa nguvu na wakati mwingine nakamatwa kwa taratibu.
Hebu simulia nguvu walikuwa wanafanya, wanakukaba, wanakupiga,
Nguvu anazotumia polisi ni pale utakapokuwa mbishi. Ukiwa mbishi kwamba labda unatakiwa twende sehemu fulani.
wanakuchomesha.
Unajua polisi hawezi kufika tu akafika anakuna nini vile anavyostahili kufanya, hapana. Ni lazima kuna majibishano pale kwamba tunahitaji ufanye, labda weka mikono juu, wewe hutaki kuweka mikono juu, kaa chini, hautaki kukaa chini. Sasa polisi mwenyewe anajua huyu ambaye mtu anamwambia kwamba akae chini alafu hataki kukaa chini, aweke mikono juu, hataki, kuna kitu anacho. Kwa hiyo hapo lazima polisi atumie muda wake ambao ndio ule anastahili kufanya.
Wakati kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani tusikie mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Ni kweli kwamba polisi wanatumia nguvu nyingi wanaposhughulikia wahalifu, na ni nguvu ambazo si za kawaida wala hatukuzihitaji, kwa sababu upo ushahidi wa watu ambao wameumizwa wakiwa wanapelekwa polisi, na wengine wameumizwa kabla hata hawajathibitishwa kwamba wana makosa. Kazi ya polisi sio kuadhibu watu, anayetoa adhabu ni mahakama, lakini polisi wanashughulikia mtu na kumuumiza na kumtesa kuanzia kisaikolojia mpaka na kumuumiza mwili mapema kabla hajafika kule. Na kuna mambo ambayo inatakiwa mtu ajue kama ni haki yake, ikiwemo kuuliza uhalali wa huyu askari kumkamata na kumpeleka popote. Lazima polisi athibitishe kama yeye ni polisi na ana hiyo karatasi ama ruhusa kutoka kwa bosi wake ya kuja kumkamata mhalifu. Lakini mtu anapoanza kuuliza maswali hayo ndio anapoanza kushughulikiwa kwa kupigwa na kunyanyaswa. Jambo hilo sio zuri katika jamii. Nadhani sheria iko wazi pale ambapo umeonewa, kama ambavyo raia yeyote anaweza kukuonea na ukaenda kumshtaki, hata polisi anaweza akashtakiwa. Unachotakiwa ni kuchukua namba yake, jina lake huyo mtu, na Chukua kumbukumbu ya matukio aliyokufanyia, unaenda kusema mbele na mashahidi unaonyesha, kwa sababu mara nyingi mambo haya mtu anafanyiwa akiwa mbele ya wenzake. Kwa hiyo unaweza ukaenda kabisa wakati yeye anakuletea kesi hiyo, pengine mara nyingine ya kukubambika, na wewe lazima uibuke na kusema ukweli kwamba nilipokuwa ninaletwa hapa nilifanyiwa 1 2 3, na mashahidi wapo, wanaweza wakasema, ili yule askari achukuliwe sheria, achukuliwe hatua ambazo zitamwajibisha. Kwa hivyo wito wetu ni serikali ishirikiane na asasi za kiraia na makampuni na wananchi mbalimbali, elimu ya haki za watu iwafikie ili kila mmoja ajue stahili zake, hasa anapokutana mamlaka kama polisi.
Zama nani tumeiona, sasa mada inaendelea.
Mara nyingi unapomkamata mtu wa kawaida huwa wanatumia nguvu tu.
Mitama.
Yes. Lakini kama uko labda ni mtu ambaye unaelewa au una nafasi fulani katika jamii au uwezo, wanakuja na heshima zote. Hata hiyo search warrant watakuonyesha. Lakini ukiwa tofauti na hivyo, hiyo search warrant huwezi kuiona na wewe utaenda kinguvu tu kituoni.
Shushe watu afu mada iendelee. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz. Mada ni ngumu na mi ni ngumu kwangu kwa sababu na marafiki wengi katika jeshi la polisi.
Mimi nanikumbusha mbali. Nilikuta mtu anaibiwa simu inachukua posili wawili.
Polisi.
Wai polisi.
Polisi.
Inaenda nao eneo la tukio, akakuta mtuhumiwa anakunywa bia. Akaambia amka twende kule kituoni. Mtuhumiwa anasema tangulieni nakuja namalizia kinywaji. Wale polisi wakaanza kubembeleza, anasema bwana, ndugu wangu, najua tena mazingira ya kazi na nini na nini. Pale sijaona mtama hata moja.
Suluhisho tufanye nini mama, unadhani?
Kama
Tunawaambia nini jeshi la polisi ili wale wachache wanaoharibu waweze kunani? Unashauri nini?
Nashauri tu watumie angalau upole kiasi, sio ile ya kuumiza.
Upole kiasi.
Yeah.
Okay. Dada, suluhisho ukizingatia kwamba kuna wengine ni wahalifu kweli na ni majambazi na ni hatari.
Mi nadhani kuangalia tu situation pia ina matter kwamba kama alivyosema kaka, kuna wengine unaweza ukiwafikia ukiwaambia uko chini ya ulinzi wakisikia, then usitumie nguvu, lakini wale ambao wanaleta then watumie nguvu.
Suluhisho brother.
Suluhisho iko hivi ni kwamba polisi ni watu ambao hawezi kwenda kwa mtuhumiwa bila kuwepo na taarifa naye. Kwa hiyo inategemeana yale makosa yule mtuhumiwa yukoje. Hawezi kwenda kwamba yule mtu kama kaka alivyosema kwamba mke na mume wamepigana alafu polisi waje na bunduki aidha nini, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo wanaenda sawa sawa na yale matukio, yani mtuhumiwa yukoje. Kwa mfano ni jambazi, lazima waje wamejihami. Hawezi kuja tu jambazi sijui nini na waje kupiga stori na wewe, hapana. Wanakuja na wao kikazi. Kwa hiyo lazima tu kwamba hapo shuruta ifanyike, na hata wao pia hawezi kufika labda wakaanza kuchukua zile action ambazo wanatakiwa kuzifanya bila kukuuliza. Kwanza lazima wakuulize, wapate maelezo na wewe, alafu ndo na ile kusema Tanganyika jeki. Ile Tanganyika jeki sio kwamba ni kusema kwamba ni kumnyanyasa yule mtuhumiwa, hapana. Unajua ni kumnyima balance kwamba ashindwe kutembea vile ambavyo anafanyeje anastahili, kwa sababu unakuwa unatembelea nini vile.
vidole
Kwa hiyo uwezi kama ulikuwa na uwezo na machachari yoyote ya kuweza kufanya, kwa hiyo unakosa ile balance, kwa hiyo unakuwa jinsi anavyotaka kwenda ndio anatakiwa kwenda.
Tumesikia mada, tumesikia suluhisho mbili tatu kwa Tanzania, tumeona kwamba hili swala lipo, lakini naamini kabisa sio jeshi lote la polisi, ni wachache ambao wakati mwingine nguvu ile ya dola, ile uniform ina nguvu sana kisaikolojia.
nguvu ya noti
Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa unaingia mtaani unajisahau kibinadamu na kutumia nguvu ambayo haipaswi. Jitahidi kuwajali wananchi, si ndio Masai?
kwa kubembeleza anko jambo asina kuomba kuja kule kituoni.
Container hiyo.
Basi unamwambia hivyo
Ndio.
Jambazi hawezi.
Ninabembeleza anko jambo asina kuomba.
Hapa ndio container.
hawezi kuja.
Kweli.
Tumefika mwisho wa mada kwanza, tunashusha watu, kirudi mara pili.
Haya ni maisha yako ya kila siku. Na haya ni maisha yako pindi unapojiwekea malengo na ukianza kuweka akiba na M-Pawa.
Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada pili ambao ni ya kisosiolojia, kibiolojia
Enesama ndani.
Na vitu vingi. Tunaongelea nini ya pili?
Tunazungumzia kwamba je, ni kweli kwamba wanaume ni watumwa wa ngono zaidi kuliko wanawake?
Je, ni kweli kwamba wanaume ni watumwa wa ngono kuliko wanawake? Hii mada ngoja kwanza, msianze kureact haraka haraka. Ngoja nielezee.
Unaona inachekesha.
Kwa sababu watu wanaanza kisayansi inasemekana wanaume tunawaza mawazo ya sio ngono.
Unaona?
Unajua hili neno sio ngono kwamba tendo.
Na ni maneno tu hapo.
Hata kama wazo tu unajua, au kuangalia au kutamani au masuala ambayo yanahusu sexuality, yanahusu kingono ngono au yanahusu kutamani tuseme.
Ndio.
Inasemekana wanaume tuko juu katika matendo hayo kuliko wanawake.
Kuliko wanawake.
Katika kundi la wanaume wanaweza kuwa wamekaa, akapita dada aliye, Mwenyezi Mungu ameumba, ni rahisi zaidi kwa wanaume kugeuka kusema bwana, umeona hiyo, kuliko akipita kaka na wadada wamekaa kusema hivyo. Hiyo ndo mada yetu.
Ndio.
Je, ni kweli au si kweli? Mwanaume
Si sahihi sana, ila isipokuwa tu kwa mila na desturi.
ukikompea kati ya wadada na wababa, wamama, yupi anawaza zaidi ya
Uzito.
Unajua, niseme kwamba kwa mila na desturi za Kiafrika mara nyingi mwanamume ndo anamtongoza nani mdada.
Exactly.
Sasa kwa sababu hizo wanawake nao pia wana feeling sana, lakini kwa sababu hawezi kuzionyesha hadharani, ndio maana tunafikiri kwamba wanaume ndo wana feel sana mapenzi kwa wanawake tofauti na wanawake.
Ni Masai, wadada wanaweza kukaa muda mrefu zaidi bila kukutana na mwingine kuliko wanaume.
Sina sijui kweli.
Si dada labda huyu.
Tusaidie.
Mi naona ni kweli kabisa. Kwa sababu gani? Hata kisayansi ukiangalia ni kweli kwamba mwanamke ana tamaa za haraka haraka, lakini mwanaume, shahidi tu, mimi mwenyewe ni shahidi kwamba unaweza kukatiza tu, unakuta hata wanaume wako katika kundi fulani hivi wanaweza kukuangalia mpaka ukajisi ni nini.
Hivi mimi na swala la kizushi. Mnajuaga tukiwa tunaangalia.
Kuna muda kabisa
Mnajuaga.
Na nyinyi mnakuwa mmetuangalia ndio maana mkatuona tumewaona.
no, ya ni hivyo, lakini ya unakuta mpaka wengine wanaitana, jamani, mwangalie yani
Lakini wao wanatoka kwa njia nyingine. Hivi kumbe wanajuaga. Unajua sasa wanaume wanafikiri labda wadada waonage. Dada, hii ni nature, tumeumbwa hivyo sisi, au ni kuna wanaume tu wengine walafi, na kama ni walafi mbona wengi wako hivyo, au unapingana kwamba hii ni sawa kwa sawa?
Mimi nafikiri hiyo ni nature kulingana na jinsi wanaume walivyoumbwa, na kwa sababu ilishawekwa kwamba wanaume ndo wanakuwa up.
Kwa hiyo si kosa letu. Kwa hiyo si kosa letu na usema tutamani, tuangalie, tufanye. Si kosa letu.
Sawa kabisa. Na hiyo sio
Hamna matatizo basi kama
Ndio, ndio, ni nature hiyo.
Kwa hiyo sasa ngoja
kuna wengine kosa. Kwa sababu gani? Unakuta mtu ameendekeza sana yale mambo, unakuta mtu yani badala ya kufanya hata kazi ambayo imemweka, mfano kama ni dereva anaendesha gari, badala ya concentrate kwenye gari lake angalie kwamba hivi, unakuta tayari
sana
Imefika.
kashaangalia nje.
Ni ukweli usiopingika kwamba wanaume tuko hai sana. Ni kwamba yani hata wachungaji hata mashehe, yani hiyo haikwepeki.
Ndio,
Unajua hivi vitu tuviweke tu vitu
hiyo ni nature hiyo.
Ndio maana saa ingine nasema mashallah.
ambavyo
Mashallah.
pale, kumbe anapunguza tu ukali wa maneno.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kiukweli. Na kuna mtu unaweza kujikuta umegeuka, yani utajiuliza hata mwenyewe, imekuwaje? Lakini ni nature kama alivyosema kwamba
Sasa ni nzuri, ni mbaya au ina madhara gani?
hiyo.
Baba, takuja kwa baba.
Okay.
Sisi kama wanaume kwamba tunaeleza kinachotusibu, lakini mwanamke wana kitu anaita siri, kwamba anaweza akafanya jambo na usilijue daima. Sasa hata akienda kuulizwa na mtafiti, hata kama jambo kweli analifanya, basi atasema mimi sipendi mwanamume. Lakini mimi ukiniuliza kama mwanamume nasema, yani ni mtu ambaye tunaonyesha hisia zetu,
Kwa hiyo wewe unamuona tuko labda sawa, ila wanawake tu wanajifanyaga tu hawa.
tupo sawa, ila kwa sababu wao mbele ya watafiti, hata mbele ya rafiki yake hawezi kumwambia.
Dada, ukiingia kwenye ofisi labda ukakutana na kijana mtanashati, kichwa chako kina notice kwamba huyu jamaa labda ni handsome, kuna kitu ambacho una feel au unamuona tu kama kaka?
Unaweza yani ukamwona kama kaka au ukamwona kama like, yani ukapata feelings hivi. Lakini huwezi kumwambia, ndio hivyo.
Kumbe na nyie nawatokea. Kwa hiyo swala hapa ni kwamba nyie mnaficha zaidi, mama nisaidie, au nyie mnaficha zaidi kuliko sisi, au nyie hamuifeel kabisa.
Umeona sasa eh?
Kwa sababu hapo ndo mada yetu.
Hakufeel tuna feel. Isipokuwa inawezekana, yani jinsi mlivyoumbwa nyie, lazima wewe unakuwa una feel zaidi kuliko mwanamke.
Unaonyesha zaidi.
Lakini kufeel huwa na feel lazima
Kama kawaida, kila siku tunajua kipindi ya MiniBuzz lazima ikuwe na ile kichekesho ya Mau. Sasa ni makati ya kubana mbafu yetu, tucheke kwa pamoja na Mau pale tu, tushikilie mbafu isivunjike.
Sivunjike.
Halo. Niambie mpenzi wangu.
Mambo,
Poa tu, vipi?
uko nyumbani?
Niko nyumbani. Nimelala tu.
Mwenzie basi mimi nimekumisi, yani nataka nije sasa hivi.
Eh, unataka kuja? Bwana, kutaniani kwa Morogoro.
Mlogoro? Hata hivyo nataka nije sasa hivi mimi huko Morogoro nikufuate, nimekumisi sana.
Ah, basi sawa. Mimi nipo nakusubiri tena kwa hamu.
Haya tu nakuja.
Poa, safari njema.
Mambo, nipeleke Mlogoro.
Poa kabisa. Morogoro sehemu gani?
Mlogoro, Mlogoro.
Morogoro store.
Sasa sio migu ni alamkaa baba. Mlogoro Msamvu.
Una hela kulipa mpaka Msamvu kweli?
Ha. Sasa mimi nitataka unipeleke Mlogoro bila kuwa na hela?
Ah, shilingi ngapi unalipa?
Ah, tutaelewana tukishavuka bahari, maelewano hayawagi nchi kavu.
Ah, maelewano hapa mwanzo mwanzo babu.
Kweli, kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Amadi.
Sasa mimi nitakukosa kukulipa wewe bwana Amadi.
Huyu Mau kila siku anachekesha tu, kila siku anachekesha tu, mpaka mimi sasa nasema mbafu yangu inavunjika, nitafute ya spare part. Tunirudi tena, mada inaendelea.
Mi najua wanaume waga
Yaani matititi wanawacheka out au sio
Au wana
wanatuasesi sana kuanzia kichwani mpaka mguuni.
neno zuri assess.
Wanamthaminisha yani mwanamke au msichana,
Nani vijana tu sisi au hata watu wazima?
hata watu wazima
Wababu wana assess watu wa binti bado au
wanawaasesi kwa sababu mababu wenyewe, mfano mimi natokea Bagamoyo, utakuta labda mbabu akipita msichana au mama mzuri mzuri kama ulivyosema, utakuta mashallah.
no.
Unaona? Kwa hiyo hapo moja kwa moja wana assess na wanathaminisha vitu kama hivyo.
Shusha watu afu mada endelee. Tumerudi sasa, mada inaendelea. Kama ndio unawasha runinga yako, tunaangalia swala nasema, je, ni kweli wanaume ni watumwa wa ngono kuliko wanawake?
ni inategemea tu na mwenyewe na feelings zake zinakumwambia, sababu kuna mtu mwingine anaweza hata kafikiri lakini hawezi kufanya kitu kama hicho, lakini kuna mwingine anaweza kafikiri ni hapo hapo.
Kwanza kutamani sio vibaya, kwa sababu unaweza ukatamani kwa nia njema. Inawezekana ukatamani labda unataka kuoa au unataka kuolewa, kwa hiyo sio vibaya.
Sasa tuna control vipi kwa kuangalia?
Unaona?
Leo tuko tu kwenye sexuality thought, mawazo yale.
Sasa kucontrol, mwanamke anaweza kucontrol kuliko mwanaume. Kwa sababu gani? Sisi wanawake, when it comes to body lust, we have second, tuna wazo la pili, naweza nikasema second thought.
Swahili zaidi. Swahili zaidi.
Lakini mwanaume hauna, ndio maana kwamba unaona mwanaume ana familia, lakini anaweza akaenda akamuonga kimada gari wakati mke wake wa ndani hana.
Wanaume hatuna.
Lakini mwanamke akifikiria kwamba nina ndugu yangu hajasoma, anasema kwa nini percentage fulani nisimpelekee ndugu yangu au ni hata kama anampenda mwanaume, ni vigumu sana mwanamke kumuonga mwanaume.
Hata kama anampenda mwanaume.
Labda ukute yani ni kitu gani sijui, labda ukute mwanamke ana gundu la kukataliwa na kila mwanaume, ndo atafanya nini?
Wanatoa magari mbona sasa?
Ndo atatoa.
Tufanye nini? Kama kweli hata kama madada saa ingine mnakubali kabisa jamaa ameona kitu kikali, sasa akigeuka kidogo ni tufanye tusigeuke, kwa sababu wakati mwingine mimi najikazanga, inabidi tu ufake, hata kama jicho linataka kwenda inabidi ukaze.
Unaweka kioo vizuri hapo.
Mi naona tu ana self control
Inatoka wapi kama tayari nature hivi vitu vyote nimesema viko ndani pia?
Tujizuiaje sasa?
viko ndani, lakini yani binadamu umewekewa self control, yani zile nguvu za kuzuia jambo mwenyewe.
Zuia kitu kizuri umekiona
Tunasema tu.
Ndiyo lazima uwe na mipaka, yani ndiyo kweli kuna kutamani, hatujakataa, lakini kule kutamani nako kuwe na kiasi, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema kila kitu kiwe na kiasi.
kwa kiasi.
Mimi naomba niseme kitu.
Naam.
Unajua tuje kama mama alivyozungumzia kwenye Biblia kwamba unajua tamaa ndio mwanzo wa kila kitu.
Lakini tamaa imeumbwa pia na Mungu.
Na maandiko yanasema kwamba tamaa ikichukua mimba ndio hapo inapofanya.
Ikichukua mimba.
Kwa hiyo unapoanza kujenga ile kitu, ukigeuka mara ya kwanza kama alivyosema ndugu yako kwamba jicho la kwanza hilo sio baya, la pili ndo madhara yake. Sasa unapokuwa umefuatilia kuna kitu tayari kinaumbika kwako mwenyewe.
Kwamba unaanza kujitengenezea wewe mwenyewe kwamba sasa, lakini kama unajua lakini Mungu anajua kabisa kwamba
Lakini aliumba haya yote si Mungu? Mimi si watu nyewe wa dini, mimi siwaelewagi. Aliyeumba haya yote si Mungu? Ile process ya kuchemka temperature kaiumba yeye.
Roho inadunda.
Sasa mtaicontrol vipi?
ni
Bado hujanipa tiba.
Lakini Mungu katupa akili.
yani tiba iko hivi kwamba
Wewe ipi na nguvu zaidi, akili au mwili?
Sikiliza, chenye nguvu ni akili. Kwa sababu gani? Akili yako, yani kichwa cha binadamu, yani akili ndo tuseme ni kama nini, yani brain
ndio kinaongoza
Engine.
injini.
iko kama engine katika gari.
Engine.
Mlengo wa hii mada Watanzania, kama mlivyosikia, tumepata suluhisho ni kwamba kujitahidi kuwa aware kuhusu miili yetu na akili zetu na sexuality yetu, na sisi kama wanaume na wanawake. Mungu alivyoumba pamoja na tofauti za kimwili, kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tuwe wanawake na tuwe wanaume, ambavyo wanaume wana admire kwa wanawake na wanawake wana admire, na admiration hii inafanya mawazo yacheze katika maisha kila siku.
Ndio.
Lakini amua kama umeoa uwe na huyo mke wako, tulia naye, una sababu uliamua, vingi vipo, control. Na wewe kama kijana hujapata, tulia. Kuna wakati chagua vizuri, wakati tena kwa ambao hawajaoa, chagua vizuri sana ili utakapopata kiwe kitu unabaki nacho, sio mawazo hayo unayaachia na kupeleka pengine.
Unakaa kama satellite.
Uongo.
Baadaye unaoa ya kwako, unaanza kuangalia ya kwangu.
Umeona? Kuna tatizo hapo. Tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz, lakini sio mwisho wa harakati za kuwapa Tanzania fursa ya kuongea na kutoa sauti zao. Kabla ya kuondoka, tukutane na ripota yetu wa mikoani Shabani Panda Kilima atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye MiniBuzz Bus Pop. Leo hii MiniBuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo tunakuuliza wewe mtazamaji, je, hivi kweli pesa ni sabuni ya roho? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Pesa waga inatusaidia kila kitu, yani ndio maana tupo hapa tunatafuta hiyo hela.
Pesa sio sabuni ya roho. Kwanza hatujui maana ya sabuni ya roho ni nini.
Kama hivi sisi tunavyonyanyaswa hapa, hatuna pesa, yaani unakuta tumeathirika vibaya sana.
Kwanza hela unajua hainunui pepo, na hela kwamba hela na utu tofauti. Kwa hiyo wengi wanasema hela ni sabuni ya roho, ina maana kwamba anaweka sana hela mbele kuliko utu.
Tumerudi tumeona Shabani, siwezi kuona urefu wa kipindi cha MiniBuzz kwenye mada ijayo. Umeona vidokezo tu kwenye Buzz Pop, basi ungana nasi kesho kuona urefu wa mada hiyo. Masai, tuko kwenye media hizi, social media.
Tuna sisi anapatikana kwenye Facebook upande wa mitandio na ati mitandao. Napatikana kwenye Facebook, Twitter na YouTube, tutagi, tuadi, comment, post, kila kitu. Unaingia kwenye fan page, like, unaingia kwenye fan page ya MiniBuzz Tanzania pale, unabonyeza pale, unaandika maneno yako pale ama mada yako, watu wana sisi anachangia pale, tunajibu pale kila kitu, kero yako, kila kitu.
Like, Wonderful. Safi. Pia tuko kwenye huduma ya mobile kupitia simu yako mkononi, unaweza kuwa na internet, unaweza kupata clips na comedies na behind the scenes za kipindi cha MiniBuzz. Kujisajili namba inayopita hapo chini nyota 149 nyota 34 alama reli, kwa shilingi 100 tu unachagua toa hoja, unapata vitu vingi kwenye simu yako ya internet. Mambo yote kwenye mobile sasa hivi.
Unacheka mle mle.
Exactly. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa oh.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Pawa kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Pawa unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Pawa, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Pawa kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Pawa. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndiyo. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Pawa ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Pawa kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.